Karibu tena katika Jenga Ndoto Podcast, na hizi ndio njia za kuanza biashara bila kuwa na mtaji wa aina yoyote ile. Nimejaribisha kufuatilia motivation wengi, nimejaribisha kufuatilia an entrepreneur walio wengi zaidi. Neno ni moja kwamba kuna njia kadhalika ambazo unaweza ukaanza biashara pasipokuwa na mtaji wowote, na mwisho wa siku biashara yako ikakua kwa kiasi kikubwa zaidi, mwisho wa siku ukafikia hatua njema au hatua iliyostahiki. Namba moja, tumia ujuzi ulionao, skills based on business. Namba moja, kuna akili, kuna muda, kuna simu, kuna maarifa. Una maarifa mbalimbali, una ujuzi mbalimbali, una akili mbalimbali, pia una muda wa kutosha. Sell your time. Muda ni mali, unaweza ukauza muda wako ukapata pesa. Lakini namba mbili, tafuta wateja wa the brokerman. Brokerman is the one who is a leech of custom, ni one ambaye ana wateja wengi. Kwa hiyo mimi nahitaji kuuza gari langu, sihitaji nianze kutafuta wateja. Wewe una wateja, kwa hiyo utanitafutia wateja. Lakini namba tatu, tumia simu yako, tumia simu kama ofisi. Collect a lot of numbers of people. Make calls them. Kusanya namba nyingi kwa watu wengi, wapigie simu, tumia simu yako kama ofisi. Lakini namba nne, anza biashara ya huduma. Umeona, kuwa the person who saves others. Umeona, huduma, toa huduma kwenye ofisi yako. Kuna huduma za usafi, kuna huduma za marketing, lakini pia kwa mfano neno la Mungu pia watu wanafanya huduma kama hizo, wanalipwa. You have to going to sell your time. Utalipwa na muda uliokuwa umejitolea. Kuna watu wengi sana ambao wanaingiza mamilioni ya pesa kwa sababu ya kufanya huduma kuwa kama biashara. Sehemu yoyote ile unapofanya huduma kuwa biashara inalipa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia badilisha tatizo kuwa pesa. Angalia matatizo ya watu, angalia changamoto za watu, angalia changamoto za kwako wewe mwenyewe, angalia ni kitu gani kinakukera juu ya maisha yako. Badilisha kuwa fursa.